Tafakari ya safari.
Wasaa umefika basi kuweza kusikia hakika kile ambacho Mwenyezi Mungu anatunenea siku hii ya leo.
Tafakari ya safari.
Ni wasaa wa kutafakari. Napenda sana kitengo hichi.
Na Amani Aila hapa Radio Maisha.
Jana asubuhi, ilikuwa asubuhi, nadhani ilikuwa asubuhi, kama si asubuhi, ilikuwa asubuhi ama ni juzi jioni. Wife alinitumia picha fulani, na picha hiyo alitupiga zamani, of course si zamani sana, lakini miaka imepita, miaka inaweza kuwa 3, I think so, 3, 4 hivi, na ni picha alinipiga nikiwa na last born wangu, tumelala kitandani haswa, alitupiga picha na akaniambia, "Buangalia midomo yenu." Na nikiwa nimelala, namna nilivyokuwa nimeweka mdomo, kijana wangu naye, mtoto wangu naye alikuwa ameweka mdomo hivyo hivyo. Sasa unashangaa, lakini mambo ya Mungu ni ajabu. Unawezaje kuwa yani umelala nyote, lakini namna ambavyo umeweka mdomo wako ndivyo ambavyo, acha kwanza kuimagine mdomo wangu nilikuwa nimeuweka vipi, lakini anyway, hiyo pose ya mdomo ndio pose ya mdomo ambayo mtoto wangu pia alikuwa nayo, na si mara moja. Mara nyingine pia ametupiga picha tukiwa tumelala, vile nina position mguu wangu ndivyo vivyo hivyo pia mtoto wangu ameposition mguu wake. Wangapi washaijua ni kama huwa tunashare a sleeping position na watoto wetu jameni? Yaani vile vile tu nimelala, mtoto naye pia amelala hivyo hivyo. Wanasayansi mnaweza kutusaidia kuexplain how does that even happen? Ndilo tafakari langu asubuhi ya leo. Baba na mwana, baba na mtoto wake ni muhimu sana. Na inaleta furaha ya namna fulani ukifahamu kwamba hakika mtoto wako amechukua baada yako, amechukua kufuatia kwako, amechukua vitu fulani kutoka kwako, amekuiga kwa njia fulani, amefanana nawe kwa njia fulani. Kuna furaha ya namna fulani, na ndio leo natafakari, manake namwangalia Stefano. Enyewe watumishi ni wengi katika maandiko, lakini leo wacha tu highlight ya Stefano. Stefano tunafahamu kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu, na Stefano akachukuliwa hatua, akashtakiwa, ilikuwa afungwe, ilikuwa angaishwe, okay, hiyo yote yani, akawa anakabiliana na viongozi wa kidini, viongozi wa sheria, wakuu pale ndani. Akawa katika hali hatari ya kupigwa hadi kuuawa. Lakini ukisoma pale Matendo 7 kuanzia 57 kwamba hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele na kuziba masikio yao kwa mikono yao, kisha wakamrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Wale mashahidi wakayaweka makoti yao chini ya ulinzi wa kijana mmoja jina lake Saulo, Saul. Waliendelea kumpiga Stefano kwa mawe huku akiwa anasali. Alisali vipi? Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Baada ya kusema hivyo, akafa. Does this prayer look familiar? Wewe ukisikiza kile ambacho Stefano alikuwa anasema katika hali ambayo alikuwa anapitia, ni kitu ambacho kinakaa familiar. Yes. Yesu akiwa msalabani, naye pia alituombea, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui wanachokipitia. Baba, ipokee roho yangu. Stefano ametembea na Mungu zaidi, ametembea na Yesu Kristo zaidi, mpaka wakati ambapo anakumbwa na tishio kama hii, watu wanampigia mawe, anawaona vile, unaona vile mawe inakuwa released kutoka kutoka kwa mkono na nguvu. Unaangalia sura ya mwenye anarusha ilo jiwe, unaangalia sura yake, ana uchungu, okay, ana hasira. Unaona vile jiwe linakuwa release kutoka kwa mkono wake, unakuja unakupiga usoni, lakini bado Stefano anapata ujasiri na kuomba na kusema kwamba Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii, usiwalaumu. Huyu ni mtu ambaye ametembea na Yesu. Huyu ni mtu ambaye anajifunza kutoka kwa Yesu. Huyu ni mtu ambaye bila yeye kutuambia tuweza kusema my goodness, anafanya vile Yesu anafanya, anaomba jinsi Yesu alivyoomba. Na ndilo tafakari langu siku ya leo. Tumetembea na Kristo. Watu wanaweza kuona namna tunavyofanana na Kristo. Kile ambacho Stefano anapitia, pengine mimi na wewe tungereact tofauti. Lakini guess what? Stefano aliwaombea jinsi tu, namna tu Yesu Kristo alivyowaombea wale ambao walikuwa wakimsulubisha. Anafanana na Kristo. Na ninauliza leo, sisi tunafanana na Kristo? Okay, tukisema kufanana haimaanishi tu sura, alikuwa mweusi, mimi ni mweusi, alikuwa mweupe, lakini tabia zetu. Na unajua tabia zinakuwa controlled na akili ya mtu. Okay? Yes, by the way, tabia zako zitakuwa controlled na akili zako wewe binafsi. Tunaweza kusema kwamba tabia zako ziko kama za Kristo, akili yako iko kama ya Kristo. Unajua katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia pale, nisome kuanzia 15 kwa sababu ya time, eh? Kwamba lakini mtu aliye na huyo Roho anaweza kubainisha ubora wa kila kitu, naye mwenyewe hahukumiwi na mtu mwingine. Maandiko yasema, nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana? Ni nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana? Ile siku utaweza kucapture vizuri, kujua, kushika vizuri akili ya Bwana, utaanza kufanya mambo kama Bwana. Nani awezaye kumshauri? Lakini sisi tunayo akili ya Kristo. Ndiposa nakwambia njia moja ya kufanana na Mwenyezi Mungu ni kujaribu kuiga akili yake. Akili yake inatawala matendo yake, inatawala kile ambacho anatenda, namna ambavyo anafanya. Wewe na mimi, akili yako inaweza kukutuma utende jambo fulani, ni akili. So ni muhimu sana kujua akili zetu zinafanana na nani, zinaendeleza shughuli namna gani. Hatuwezi sema kwamba tunafanana na Kristo lakini akili zetu hazifanani na Kristo. Maanake akili ina dictate maisha utakayoishi, akili ina dictate tabia zetu. Akili ndio mwanzo na mwisho wa kila kitu. So we need to have the mind of Christ. We tunaweza. Wafilipi 4:8 tunaambiwa, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na sifa, yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo uzuri wowote, pakiwepo na chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo. Kwa nini? Hii ni akili ya Kristo. Ushanielewa? Hii ni akili ya Kristo. Hapakuwa na uovu wowote, hapakuwa na uchafu wowote. Wafilipi 4, description ya akili ya Kristo tunapewa kabisa, na tunaambiwa tutafakari mambo haya. Yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na sifa, yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo uzuri wowote, pakiwepo na chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo. Na ndiposa nakuuliza wewe, kwa sasa kuna mtu ambaye anaweza jitokeza na aseme hakika Amani anafanana na Kristo?
Ni akili, ni kuwa na akili ya Kristo. Kama tukisema kuwa tunaishi ndani ya Mungu, ni lazima tuishi kwa namna ambayo Yesu aliishi. Ni lazima tuishi kwa namna ambavyo Yesu aliishi. Tunaambiwa, chukueni nira yangu, jifunzeni kutoka kwangu, mimi ni mwema na mnyenyekevu katika roho, nanyi mtaweza kupumzika. Jifunzeni kutoka kwangu. Yesu Kristo ako tayari kutufunza ili tuwe na akili kama yake, na inaanza kwa sisi wenyewe kubeba nira yake. Chukueni nira yangu, jifunzeni kutoka kwangu, mimi ni mwema na mnyenyekevu katika roho, nanyi mtaweza kupumzika. Hakuna kitu kizuri kama ushuhuda wa watu kukuangalia na kusema wewe umekuwa na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna akili kama za Kristo. Unafanya mambo tofauti na ulimwengu, unafanya mambo tofauti na dunia. Opportunities zinakuja za wewe kuweza kujihusisha na mambo fulani, lakini kwa sababu uko na akili ya Kristo utajitenga, utajiepusha. Pa kukimbia utakimbia, pa kutoroka utatoroka. By the way, sijui kama unafahamu kwamba Yesu Kristo hata akiwa anapangiwa kuuawa, kuna time alikuwa anatoroka. Kuna time Kristo alikuwa anakimbia, alikuwa anahepa, anapita, anajificha, anachomoka na anatoka. Opportunities zitakuja za wewe kuweza kujihusisha na mambo tofauti, lakini kama hauna akili ya Kristo utajihusisha na mambo hayo. Lakini ukiwa na akili ya Kristo utajua ni wakati wa kutoroka, itajua ni wakati wa kujificha, utajua ni wakati wa kuondoka, itajua ni wakati wa kukataa, kwa sababu uko na akili ya Kristo. Katika kizazi hiki ambacho tunaishi, uovu umekithiri tena sana. Roho Mtakatifu atatuwezesha kuwa na akili ya Kristo. Mara nyingi tunaongea makuu sana kuhusu Baba, sawa. Mara nyingi tunaongea makuu sana kuhusu Yesu Kristo, sawa. Lakini mara nyingi hatuja mthamini Roho Mtakatifu namna tunavyohitaji kumthamini. Hatuwezi kumjua Kristo vizuri kabla hatujamthamini Roho Mtakatifu vizuri. Hatuwezi kuelewa akili ya Baba ikiwa tunapuuza Roho Mtakatifu mwenyewe. If we are to have the mind of Christ, lazima tutambue na tuheshimu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hatuwezi zalisha matunda mazuri pasipo na Roho Mtakatifu. Hatuwezi zalisha matunda mazuri kama hatuna akili ya Kristo. Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu atujaze, tutembee pamoja naye ili tujue akili ya Kristo. Amen. Na kutakuwa na utofauti mkubwa, watatuona, watatusikia, watamuona Kristo, watamsikia Kristo. Amen. Amen.